Maandalizi ya siku kuu ya Mashujaa yanaendelea licha ya hofu kuwa huenda baadhi ya watu wakasusia shughuli hiyo ya kitaifa ambapo Wakenya 100 wanatarajiwa kutambulika kama mashujaa wa nchi. Maandalizi ya sherehe hiyo yanaendelezwa katika bustani ya Mama Ngina katika kaunti ya Mombasa.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho, anayeongoza kamati andalizi ya sherehe hizo, amesema kuwa wageni 30,000 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hiyo itakayofanyika Oktoba 20. Kibicho aidha amesema kuwa Wakenya wote wamealikwa huku usalama ukiwa umeimarishwa.
This infrastructure that is here, as you are aware, we leave it in here in Mombasa, so that Mama Ngina Drive becomes a tourist and a place for relaxation for Kenyans, as had been planned by the Ministry of Tourism. So we've done a walk around here to just check that the things that we promised last 2 weeks have been done. 90% of them have been done. The ones that are waiting are things that obviously will be done in the last few days. For example, we don't expect to start putting flowers in the main dais. We don't expect to start putting flags here. There are those things that we must do during the last 5 days to Mashujaa Day.